Tunaweza kusema kwamba tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye mechi ya Azam FC dhidi ya Simba. Mechi ambayo kwa upande wa Azam wanaihitaji, Simba pia wanaihitaji. Nimesema hivyo kwa sababu Azam ndio kombe ambalo analipambania, Simba na yenyewe pia ndio kombe ambalo analipambania. Sasa kwa sababu wote wanapambania kombe hilo, ni lazima utakuwa moja ya mchezo ambao utakuwa kwenye ubora wa hali ya juu, hasa pia kwa kile ambacho mwalimu au niseme kwamba walimu wa pande zote mbili wanakihitaji. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba wametoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo, na mimi kama kawaida yangu ni kukupa tu yale majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Kabla sijakueleza hapa wachezaji ambao wanakosekana kwenye mchezo huo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Golikipa Aishi Manula, kama ambavyo Ahmed Ali aliweza kueleza, ni kwamba huenda msimu huu mzima Aishi Manula kwa upande wake asiwepo ndani ya kikosi hicho. Mambo yapo namna hiyo, lakini pia Mohamed Ouattara, beki wa kazi huyu, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba naye pia ataendelea kukosekana ndani ya klabu hiyo. Gadiel Michael, beki ambaye tunasema kwamba ameshindwa kabisa kumpa challenge Mohamed Hussein Zimbwe JR. Kwa hiyo bado anaendelea kukosekana kwenye kila mchezo ambao kwa upande wa klabu ya Simba unakuwa ni muhimu. Wakati huo Jimson Mwinuke, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, pia naye ataendelea kukosekana kama kawaida. Ismail Sawadogo, kiungo ambaye wengi walikuwa wana matarajio naye makubwa, naye kama kawaida ataendelea kukosekana. Wakati huo taarifa nyingine ni kwamba Hassan Nasoro Kapama, ama unaweza kusema Nasoro Kapama, atakosekana kwenye mchezo huo, hajawekwa kwenye orodha. Lakini pia bwana mdogo Mohamed Musa naye pia hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Peter Banda, bwana mdogo huyu ambaye pia ninasema kwamba amekuwa na wakati ambao si mzuri, hasa kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo naye ataendelea kukosekana. Wakati huo Moses Phiri, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, naye pia atakosekana kama ilivyo kwa upande wa Habibu Kyombo. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hii ya nusu fainali kwenye dimba la Nangwanda sijaona, huko mkoani Mtwara dhidi ya Azam FC. Kukosekana kwa wachezaji hao, unadhani kuna kitu kitakosekana kwa upande wa klabu ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Kumbuka Facebook, Instagram natumia Chicharito JR Presenter. Shukran.